Hey, what's up everybody, karibu tena kwenye The Skankara Podcast na Breton Davis ndo nipo hapa na leo na mada nzuri tu ya kujadili na kila mtu, na ni kwamba ulishawahi kujiuliza ni kwa sababu gani utajiri unaonekana kama ni dhambi kwenye jamii yetu, aidha ni dhambi au unaonekana kama ni kosa. Ukishakuwa tajiri kwenye jamii nyingi za Kitanzania unakuwa ni kama kuna kosa fulani ulilifanya, aidha uliiba, aidha ulikula rushwa, ama aidha umeloga. Unaona? Kwa nini Tanzania mtu akiwa na pesa sana watu wengi huwa wanawaza hivyo haraka haraka, mara sijui wanasema alimtoa labda mzazi wake, alimtoa ndugu yake, amemfanya ndugu yake amekuwa chizi, ndio maana amefikia pale. So ni jambo fulani la kujiuliza ni kwa sababu gani watu wengi wanaamini hivyo, lakini hiyo ni mentality ambayo sio sawa na sio vizuri kuwa na mawazo hasi kwa kila mmoja unayemuona. Ni kweli kuna watu wanaiba, ni kweli kuna watu wanapata pesa kwa njia fulani za wizi au njia fulani za ujanja ujanja, lakini hiyo haiwezi ikasababisha kwamba kila mtu aonekane kwamba ni mbaya kwenye jamii eti kisa ana mali. Na mbaya zaidi, issue hii imeenda mbali sana kwa sababu siku hizi kuna hadi waumini au niseme labda watumishi wa Mungu ambao unakuta labda wana preach sehemu na analazimisha kuonyesha kwamba utajiri ni kosa au utajiri ni jambo baya kwa wale waumini wanaomsikiliza pale. Okay? Unaweza kumkuta mchungaji au mtumishi yoyote wanaohubiri sehemu yoyote, barabarani, makanisani, ana preach kwamba labda hao matajiri mnaowaona huko barabarani ni ngumu kufikia ufalme wa Mungu kwa sababu wana makosa, sijui wana nini na nini na nini, eh? Anasema sijui wewe maskini, sijui wewe sijui ndo utaweza kufikia ufalme wa Mungu, eh? Sijui nani nani sijui hawezi kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo kuna zana fulani zinatengenezwa hata na watumishi makanisani. Sasa unapokuwa unamhubiria mtu kwa design kama ile, yeye mwenyewe pia anakuwa anapata kigaigai, kana kwamba labda maskini ndo ameumbiwa ufalme wa Mungu au ndo atakayemuona Bwana, matajiri hawana hiyo haki. Sasa ni kitu ambacho haki make sense sana kwa mtu ambaye anajielewa au kwa mtu ambaye ana vision kubwa. Okay? Sasa hizi zana zinatokea wapi? Okay? Hizi zana zinatokea kwenye mambo mbalimbali tu. Umeona? Jambo mojawapo inakuwa ni historia ya dini. Umeona? Wanaonekana kama tajiri kuanzia kwenye dini, anaonekana tajiri kama ni mtu fulani ambaye hataufikia ufalme. Kwa mfano, kuna ile story ya Lazaro na tajiri. Tajiri alienjoy sana maisha na mwisho wa siku aliishia wapi? Jehanamu. Lazaro aliteseka sana, lakini mwisho wa siku akaishia wapi? Peponi, au sio? Kwa hiyo kuna watu wanatoka na hizi mentality kuanzia huko, au wanatoka tu na hii mitazamo, wanahisi like maskini ndiye atakayefika kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu. Umeona, matajiri hatuna haki. Sasa hiyo ni mbaya, na ukishakuwa na mentality hiyo, wewe utajiandaa kuwa maskini. Na Mungu amekuumba umekamilika, amekupa kila kitu, maana yake uje upambane, uokoe dunia, ubadilishe dunia, utumie energy, utumie akili aliyokupa kufanya mambo mengi. Ulizaliwa labda kwenye umaskini, na wewe kwa sababu ya historia yako ya dini na mambo mengi mengi uliyoshikilia, unaishia kwenye kuishi umaskini. Mentality yako unaiacha inakuwa ni maskini, at the end unaishia kuwa maskini, na mwisho wa siku unafariki au unaenda ahera ukiwa maskini. Na mwisho wa siku option ni mbili vile vile, unaweza toa ahera usifike. Hicho sio kigezo cha mtu kufikishwa mbinguni, au sio? Kwa hiyo historia ya dini inachangia sana watu wengi kuona kama utajiri ni makosa, lakini haitaki kutafsiriwa hivyo. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hakubaliani na umaskini. Umeona? Ndio maana anakwambia mwenye nacho atapewa, asiye nacho hata hicho kidogo nacho kitachukuliwa, au sio? Kwa hiyo hapo ni kila mtu kuchangamka na kujua ni namna gani ya kuanza kukataa roho za kimaskini. Umeona? Hapo hapo kwa kuongezea, kuna watumishi wengine vizuri sana, wanafanya kazi nzuri sana. Unakuta mtumishi anaombea na kuanzisha maombi Maalum kwa ajili ya kukataa roho za kimaskini. Yaani watu wanapigana na maagano ya kimaskini. Hivyo ndo ambavyo waumini wanatakiwa wafundishwe kana kwamba umaskini sio kitu kizuri, okay? So shout out kwa watumishi wote ambao wanatoa mahubiri mazuri ya kuwaonyesha watu kwamba wanatakiwa waamke na wazifikie ndoto zao haraka. Okay? Kitu kingine ambacho kinasababisha utajiri uonekane kama ni makosa kwenye jamii yetu ni umaskini wa kudumu, au niseme ni mtu amekulia kwenye umaskini mpaka ameshauzoea umaskini, ameuona umaskini kama ndo maisha, yani umaskini ndo amani, umaskini ndo comfort yake ile pale, unaona? Yani kana kwamba yoyote atakayepiga step, yoyote ambaye atakuja na comeback kwenye jamii yake, labda amezoea nyumba za mtaani kwao zote labda ni za udongo, hazina umeme. Akija mtu ghafla bin vu akawekeza nyumbani kwake pale, akajenga umeme, akafanya maendeleo kidogo, yeye ndo ataonekana ndo anayeloga kijiji kizima. Unaona? Sasa ni yale mazingira mtu ambaye anakulia nayo. Sasa kwa mtu yote ambaye anataka kubadilisha labda future yake, kubadilisha hali yake ya kiuchumi, ni lazima aelewe hizi mitazamo. Usikubali kuishi na mtazamo wa kimaskini eti kisa ulikulia kwenye umaskini, basi ufanye umaskini rafiki yako au ufanye kama umaskini ni sehemu yako ya kuwa comfortable au ndo comfort zone yako. Haipaswi kuwa hivyo. Kama unataka kufanya changes kwenye maisha yako, inabidi ukatae hizo nafsi za kimaskini, maskini na fikra za kimaskini. Hata kama umekuwa kwenye umaskini wa namna gani, jua kabisa hujazaliwa kuwa maskini, na kama ulizaliwa kuwa maskini haikuwa kosa lako, basi make sure unaivunja hiyo cycle ya umaskini. Wewe ndo unapasua anga na unafikia utajiri, okay? Yaani maana yake kuzaliwa maskini sio dhambi. Dhambi itakuja kuwa pale utakapofariki maskini. Umeona? Hapo ndo utakapokuwa umemkosea Mungu, umewakosea familia yako na umejikosea hata wewe mwenyewe, kwa sababu kila kitu unacho. You know what I'm saying? Point nyingine ambayo inasababisha hali ya utajiri ionekane kama ni dhambi kwenye mitaa yetu ni wivu. Wivu na hofu. Wivu na hofu vinaenda pamoja, okay? Ukishakuwa na roho ya wivu, ukimwona, yani kwanza mtu mwenye wivu ni mchawi, kwa sababu ukishamuona mwenzako ana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wewe unaanza kukunja, wewe unaanza kumtangazia chafu labda, au huyu anafika pale kwa sababu fulani fulani, yani unatafuta njia za kumpunguza ile speed. Wewe utakuwa wewe ndo mchawi namba moja kwenye mafanikio ya mwenzako. Na watu wengi kwenye jamii yetu siku hizi wana wivu, yani sijui ni kwa sababu gani, lakini kubwa ni hiyo hiyo maendeleo. Sasa hivi kwenye jamii yetu ukimove, hata sasa kwa marafiki zako wote wanaweza kuwa tena ni maadui zako. Kwa sababu gani? Hujawakosea wala hujawafanya nini, ila tu hawataki kupiga hatua zaidi yao. Yani like kama mlikuwa mko level hii, anataka wote kesho mwamkie hapa hapa, au kama una move nenda step ndogo sana, hataki kumwacha kuanzia hatua tano mbele, hataki. Na hivyo ndo marafiki wengi ambao tunaishi nao kwenye jamii, ambao tunawaita marafiki zetu, ndugu zetu, ndo wanavokunja kwa design hiyo. Yani hakuna hawa, yani wanaona kama like wewe ukimove, lakini ni kitu tu cha kujiongeza. Unajua kwamba wewe una mshikaji wako, okay? Mshikaji wako ana mambo yake anayoyapambania, akitoka au yakitoboa masuala yake anayoyapambania, itakuwa ni msaada mkubwa sana wewe kwako wewe kutoka na wewe. Umeona? Kuna mtu yani like wewe ni msanii, una mshikaji wako ni DJ. Msanii ukienda DJ si anakuja naye, umeona? Kwa sababu DJ ndo atakayekuwa atakuwa sasa partner wako, mtakuwa mna move pamoja. Sasa sote tena umuone labda wa juu yako sasa player mkubwa wa juu yako eti sasa ni mshikaji wako, eti mmetokea sehemu moja, sijui nyumba moja, eti yeye kwa washaanza kujenga, wewe unakunja eti sasa wewe hujaanza kujenga. No. Huo ni wivu, na huo wivu ndo utaanza kukufanya uanze kutangazia watu chafu kwamba huyu ni mchawi, eh? Bahati mbaya tu nyumbani kwao pawe labda na mtu ambaye kidogo akili zake hazijakaa sawa, basi huyu ndo kam, huyu ndo kam, huyu ndo kam, yani lawama zote unazidirect kwa yule mshikaji wako eti kisa ana move. Hilo sio jambo jema kabisa na wala haipaswi kuwa hivyo. Kitu kingine ambacho kinasababisha dhana hii mtaani ni rushwa na wizi. Okay? Ni kweli kuna watu wanakula rushwa, ni kweli kuna watu ni wezi kwenye jamii zetu, lakini sikufanye sasa umuone kila tajiri ni mla rushwa. Kama kuna mahali wewe ulienda labda kufanya huduma fulani ukaambiwa labda lipia, na unajua kabisa hiyo pesa labda haikuwa Inahitajika ni rushwa kabisa inaitoa. Basi kwa sababu ulimpa mtu fulani rushwa na kisa alikuwa na mafanikio au ni mtu fulani mwenye pesa, labda anaendesha magari ya kifahari, ukahisi ana yote ameyapata kutokana na ile rushwa ambazo anachukua, usiichukue dhana hiyo moja kwa moja ukaidirect kwenye jamii yako kwamba kila sasa mwenye hela yeye ni mla rushwa au yeye ni mwizi. No. Sasa ukishakuwa na mentality hiyo, au watu wengi ambao wamekutana na dhana hii ya kutapeliwa kwa njia ya rushwa, kwa njia ya nini, hawanaga tena amani. Yaani kama alitapeliwa au alitoa rushwa kwa mtu fulani ambaye anajiweza, alimwambia bana, mimi siwezi kukusaidia hichi mpaka unipe hichi, obvious ataona tajiri yoyote ni mbaya. Tena akikutana na tajiri mwingine akimwambia wewe njoo nikupe mchongo, yani tena anaweza hata akaanza hata kumtukana, wakaanza kuvunjiana heshima kwa sababu tu anaamini kwamba matajiri wote ni weziwezi, wajanja wajanja hapa mjini. Umeona? So hizo zote ni mentality fulani za kimaskini sana, na kwa mtu yote ambaye anataka kupasua anga na kufikia mafanikio yake, basi ni lazima ukatae akili za design hiyo na ukubali kwamba utajiri sio kosa wala sio dhambi, na kutokuwa tajiri hakukufanyi wewe kufika labda ahera au kufika mbinguni, au kuwa tajiri ndo kutakupeleka jehanamu labda. No, unatakiwa uamini kwamba sio kila tajiri ni mtu mbaya au sio kila tajiri ni mtenda madhambi. Unaelewa? Lazima ukubali kwamba kuna utajiri unapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, kwa kujiweka nje kila siku, kukubali kufezeeka, kukubali kukosolewa ili uende. So ukishakubaliana na hiyo hali ya kwamba utajiri ni hapa, utajiri ni lazima nibadilishe mazingira yangu. Ukiona kama wewe unajitahidi kweli kukaa kwenye line, alafu jirani yako yeye ndo anayekufanyia uchawi au yeye ndo anayetaka kufanya utajiri uonekane ni sumu, wakatae. Mtu kama unampa break, mtu kama wewe unamhamisha kitengo, kama alikuwa ni mshikaji wako unamweka pembeni. Move na watu ambao wana the same vision na wewe, yani move na mtu ambaye anaelewa ni nini mnataka kwenye maisha na anaelewa maisha yanaendaje na anajua ni nini kinachofanyika. Unaelewa eh? Okay. So kuna madhara mengi sana yanasababishwa na huu msemo, hata kama watu hawajui, yani hata kama ni kuna watu wanawaza hivyo, kuna madhara tu ambayo yanakuja, hata kama ni kisaikolojia au ile physical tu hivi, umeona? Kwa mfano baadhi ya madhara ambayo yanatokana na uvumi ni kutengwa na jamii ama kuzuka kwa pressure. Umeona? Unaweza kutokana wewe ndo mwenye mafanikio, unasikia mtaani watu wanakusema vibaya, labda huyu ni mwanga, huyu nini nini, inaweza kukusababishia pressure ambayo ukatamani hata urudi down, urudi chini, eti kwa sababu tu usitangaziwe zile chafu, hutaki kusikia sijui umepita huku ukaitwa mchawi, eti kisa una pesa, yani ukaona kwa hizi pesa ndo zinafanya watu wananiona mchawi. Unapata pressure, unatamani sasa mali uzipoteze. Ukizipoteza tena mali wanasema umeona mali za kichawi zinapotea haraka. Kwa hiyo huu uvumi unaleta sana pressure kwa matajiri, kwa nini mtu yote ambaye anajipambania kiuhalisia na anajua pesa yake anavyoipata, yani ni mchaka mchaka, shughuli nyingi, alafu kaanza kumtangazia chafu, lazima mtu atakuwa na pressure. So lazima huyo mtu pia naye ajue jinsi gani ya kumaster hiyo pressure, kwamba nyinyi ongeeni, mtonyo ninao mimi na nimeuweka hapa. Unajua zile, usipokuwa na roho ngumu hauendi. So athari nyingine inaweza ikasababisha uvamizi, kuumizwa, watu kuibiwa. Kwa sababu gani tu umeshamwambia huyu huyu kamloga mwenzie, basi tu chuki chuki tu kutoka kwa watu wengine ambao wanasikia chafu ya yule mtu mwenye mafanikio labda mtaani, chuki tu, mtu anamvamia, anamharibia mali zake, anavunjavunja labda vioo vyake, anamvizia muda hayupo, anaingia ndani kwake, anamuibia vitu vyake ili tu kurudishana nyuma, unajua au hataki tu, huyu ni msela wangu, yani tulikuwa wote geto, sasa hivi sijui tulikuwa tunakaa geto sijui watu sita, sasa hivi kajipata sijui ana geto lake sijui nini. Unaenda tu kumvizia muda hayupo, unavunja, unachukua chukua vitu vyake ambavyo ashaanza kuvikusanya kwa sababu tu ya kuamini kwamba yeye tu kuna mahali alikukaba, yani kuna mahali alikuchezea rafu, yeye ndo akapita au kabaki nyuma. Huo ni uchawi. So madhara mengine ni Mtu kukosa uhuru wa kawaida. Okay? Oh, we kwa mfano unapita zako mtaani unasikia tu wanakuita mchawi. Obvious tu watakudistract, alafu unaweza ukabadilisha hata mtaa, ukahama hata mtaa kwa sababu tu ya pressure. Kama mtu hawezi kuzihimili hizi pressure, kuhimili maneno ya watu mtaani, kwa sababu kuna watu ni obvious hawawezi kuhimili maneno ya watu. Yaani hapendi kusikia mtu anamuongelea vibaya, yaani akisikia hivyo anasikia like kakosea, kakosea. Sasa yule mtu hawezi akaishi tena kwa uhuru, hawezi kupita sehemu alizokuwa anapita, hawezi kwenda kula sehemu alikuwa anaenda kula, kwa sababu walimwengu ana mengi, anaweza kumtendea vibaya, anaweza kaekewa sumu. Unajua zile unamnyima tu mtu amani yake kila siku. Sasa ni mbaya sana kuchukua amani ya mtu na kuifanya mnavyotaka kuifanya. So kwa maneno mengine mafupi, wakati tunamalizia episode hii, nipende tu kusema kwamba kijana yeyote ambaye unanisikiliza sasa hivi, mtu yeyote ambaye unanisikiliza sasa hivi, bora kila mtu achukue wakati huu kuamka na kujua anataka nini kwenye maisha. Najua, yani ni lazima kila mtu ajue anataka nini kwenye maisha na afanye nini ili afikie kwenye maisha haya anayoyataka yeye. Kwa sababu ukiisikiliza jamii inasema nini, kuna mawili. Either upoteze dira, either upotee kabisa. Yaani upotee wewe au upoteze dira. Yaani maana yake kama ulikuwa unataka kuja kuwa labda mtu fulani, ushindwe kuwa mtu fulani uwe mtu fulani kwa sababu ya pressure, ama ndo upotee kabisa, yaani story yako iishe. Unajua zile. So jambo la kufanya ni kila mtu kujitathmini na kuikataa pressure ya jamii kwa namna yoyote. Focus kwenye malengo yako, ufikie ndoto zako. Ni lazima kila mtu awe tajiri, ni lazima, hakuna mtu ameumbiwa shida, hakuna mtu ameumbiwa umaskini. So ni lazima kila mtu apambane kuzifikia ndoto zake na uwe tajiri mzee. Yaani haya maisha hayana msaada na maskini. Ukiwa maskini utaonewa daily, yani itakuwa wewe ndo mnyonge mnyongeni, haki yake upewi. Yani unanyongwa na haki upewi. Kwa sababu gani? Huna noti ama huna kipato. Umeona? Mnyonge mnyongeni na haki hatukupi. Mwenye nacho ataongezewa, mwenye kidogo na chenye hicho kidogo pia tunakichukua vile vile. Kwa hiyo kuwa makini mzee. Alafu matajiri wanachukua pesa kwa maskini. Kwa hiyo kila mtu atafute hela, kila mtu atafute nguvu. Know what I'm saying? Shout out to everybody. Usisahau ku-subscribe, kucomment na kushare pia kama kuna chochote ambacho umehisi kinaweza kikawa kina impact pia kutokana na hii mada niliyoiongea hapa. Tushare kwa pamoja hapo, tutaidiscuss, tutaichambua na tutajua ni nini kinafuata. You know what I'm saying? So shout out to everybody na nikukaribishe pia kufuatilia episode itakayofuata baada ya hii hapa, au sio? Shout out to everybody and peace out.